Nitakueleza hiki kichwa chenyewe tu ni somo tosha. Sadaka anazozipenda Mungu kwako ni roho iliyovunjika, ni roho iliyovunjika. Andika hivyo hivyo, ni roho iliyovunjika. Sadaka anazozipenda Mungu kwako, nimeandika Kiswahili kirahisi, inatoka katika Zaburi ya 51 mstari ule wa 17. Ndio natoa hiki kichwa cha ujumbe huu. Sadaka anazozipenda Mungu kwako ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu atakuwa razi, ataurizia. Mungu ataurizia, au Mungu hata udharau. Mungu atadharau moyo uliopondeka, moyo uliovunjika. Umeelewa? Mungu hata idharau roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu maana yake anaurizia moyo huo. Mungu hawezi kuukataa moyo huo. Mungu hawezi kukataa moyo uliovunjika, roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu anaukubali moyo huo. Sawa sawa, ndio lugha rahisi. Nilizungumza lugha rahisi ya Kiswahili. Sawa sawa. Kwa hiyo kichwa chenyewe cha ujumbe sema sadaka anazozipenda Mungu, zabihu anazozipenda Mungu ni zabihu ya kwanza ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka mbele zake Mungu. Ndiye moyo ambao Mungu hata udharau, bali huo moyo Mungu anaukubali. Haleluya, haleluya. Na naongeza kipengele kimoja cha Warumi. Hebu soma katika Zaburi, soma katika Zaburi hicho kichwa cha ujumbe nilichokisema. Wewe kisome katika Zaburi mstari wa 17, Zaburi ya 150. No, 150. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Naomba msomaji unisomee. Nataka usome hiyo mistari uweke kichwani, tusome Warumi 12 na nina maandiko matatu tu. Kama utaandika pia andika Yeremia 48. Warumi ni 12 mstari wa kwanza. Andika kwanza vifungu vyote, tukisoma tumesoma. Nimesema Zaburi ya 51 mstari wa 17. Andika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, andika kwenye kitabu chako. Na msomaji utaanza kuniandalia Zaburi ya 51, nataka uisome. Na kama kuna mtu mwingine ana Biblia anaweza kanifungulia Biblia yake katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Nataka tusome. Lakini pia andika Yeremia 48, Yeremia 48 mstari wa 11 hadi wa 12 mwisho tu. Hayo ndio maandiko ambayo Mungu amenipa kwa siku ya leo. Sina mengine zaidi hapo. Ili usikilize Roho wa Mungu atakaposema na wewe kupitia maandiko haya. Nisomee Zaburi ya 51:17. Na mtu mwingine uwe umejiandaa kufungua kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Sikiliza maandiko haya.
Zaburi ya 51 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Ndio.
E Mungu, hutaudharau.
Daudi alizungumza maneno haya. Daudi alikuwa anazungumza maneno haya ambayo Mungu huwa anayajua kwamba Daudi alizungumza maneno haya kwa sababu kuna kipindi alikuwa amefanya vitu vibaya sana. Daudi alipokuwa amefanya mambo machafu, kipindi hicho katika taifa alikuwa ameharibika. Daudi alifanya dhambi moja ambayo ilikuwa inamleta kwenye andiko hili. Ukisoma andiko hili, ukisoma mstari wa 16 na huu wa 17, lakini wa 17 Daudi anamwambia Mungu zabihu, anaonyesha dhabihu anazozipenda Mungu. Daudi anatufundisha dhabihu anazozipenda Mungu. Anasema dhabihu anazozipenda Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka pia. E Mungu, utakuwa anasema e Mungu hutaidharau. Mungu atairizia hiyo sadaka ambayo anaisema. Daudi kwa nini anazungumza maneno haya? Daudi alikuwa amefanya dhambi mbaya. Dhambi ambayo alikuwa amefanya ni uzinzi pamoja na Bathsheba ambaye alikuwa amefanya dhambi hii Daudi. Daudi dhambi hii ilimpeleka maumivu, akaona wokovu wa Mungu hauwezi kupatikana kwa matendo, Hawezi afanye chochote aweze kupata wokovu, hawezi kufanya kitu chochote, atoe mali ama atoe kitu chochote aweze kupata neema ya Mungu ama kupata msamaha wa Mungu ama kupata wokovu wa Mungu. Daudi akaona hapana, kwa mali siwezi, kwa yote ninayoyafanya, lakini inahitajika fadhili za Mungu. Akasema Mungu anachokipenda, sadaka ya muhimu kwake, sadaka ya kwanza ni roho iliyopondeka, iliyovunjika, roho iliyovunjika. Pia anasema na moyo uliovunjika na kupondeka, huo moyo Mungu ataurizia. Lugha rahisi nimeandika, huo moyo Mungu ataurizia, maana hiyo ni lugha ya kibiblia imeandikwa hapo kidogo, mimi naweka sahihi kwa lugha zetu za sasa. Mungu ataurizia moyo wa mtu huyo. Nisomee katika Warumi 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Inasema, kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa neema za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na iliyompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenye maana.
Amen. Paulo anaenda katika kanisa la Rumi, anawaambia kabla hajafika, anatuma barua, anaandika ujumbe, anautuma pale Rumi. Paulo anaandika waraka huu wa Warumi mwaka wa 57 kabla ya kwenda Rumi, akiwa gerezani kule Efeso kwenye mateso makali, akaona kuna jambo linaendelea kule Rumi, watu wanahitaji kutiwa moyo. Akawaambia, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Biblia ya katibu inasema neema ya Mungu. Ni kweli, neema ya Mungu ndio huruma za Mungu. Hii ya kwangu inasema na ya kwako itakuwa inasema hivyo. Ya kwake imebadilika kidogo. Kwamba inasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu. Unanisikiliza? Itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iliyo hai, itoeni miili yenu iliyo hai, sio iliyokufa. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, iwe dhabihu iliyo hai, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Maana anasema ndio nini? Ndio dhabihu iliyo hai takatifu na kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Paulo anaenda kusema kitu anachokipenda Mungu ni kwamba dhabihu anayoipenda Mungu ni kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Anasema ndio ibada ambayo yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anataka Mungu ibada ya kweli kutoka ndani ya mwili wako, kutoka ndani ya maisha yako. Mungu anaona dhabihu ya moyo wako roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na moyo uliopondeka, anaona ndiyo dhabihu itakayompendeza siku ya leo. Wewe mwanadamu ambaye unatembea katika jua hili la haki linalokuangazia, Mungu analoangazia wachawi na wasio wachawi, walevi na wasio walevi, wazinzi na matapeli na majambazi, Mungu anaangazia hili jua. Hili jua ni la haki, ni jua la Mungu, linaangazia kwa watu wote. Lakini nataka niseme na wewe mtu mtakatifu wa Mungu kwamba wewe ni lazima utambue ya kwamba wewe ni zaidi ya watu wote. Baraka zako hazichangamani na watu wote. Mungu anaweza kaachilia jua kwa watu wote, lakini wewe unapokea haki ya Mungu mikononi mwa Mungu. Haki ya Mungu anataka utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai takatifu mbele za Mungu, ndio dhabihu ya kumpendeza, ya kumtumikia na kumwishia. Haleluya. Dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai. Sasa niende mbele zaidi, nimejenga msingi, niende mbele zaidi katika Yeremia. Sasa katika Yeremia ninasoma mwenyewe, usinisomee tena, nisome mwenyewe. Haleluya. Nataka unisikilize kwa makini napoenda kusoma katika Yeremia 48 mstari wa 11 na ule wa 12. Mistari hiyo tu inatosha. Roho Mtakatifu nilipokuwa namuomba akaniambia ndiyo ujumbe wa watoto wangu siku ya leo. Ndiyo ujumbe wangu kwa watoto wangu. Kwanza katika Yeremia 48 tunapata picha. Yeremia anamwandikia nani? Yeremia alikuwa anamwandikia mtu mmoja anaitwa Moabu. Moabu alikuwa amepatikana katika taifa, alikuwa anaishi katika taifa la Israeli. Huyu Moabu ni mtoto wa kuzaliwa na watoto wa Lutu. Lutu ambaye alifanya watoto wa Lutu ambaye walipumbazika kidogo, sijui ufahamu, wakaona baada ya kuwa mambo mengi yametokea, watu wameisha katika ulimwengu, vita ilikuwa kubwa, wamekufa watu wengi, baba yao ndo amebaki na wao, wakaona mama amekufa, wakasema sasa cha kufanya tumpatie baba yetu ulevi. Wakampatia baba yao ulevi, baba yao akalewa pombe. Alipolewa, baada ya kulewa tu Wakaenda wakalala na baba yao. Wa kwanza akalala na baba yao, wakashauriana wakasema, sisi baba yetu ana uzao, sasa tumnyweshe pombe, akishalewa twende tulale naye baba yetu apate, tumpatie baba yetu uzao ili aendelee kupata watoto. Basi mtoto wa kwanza huyu alipozala mtoto, mtoto alimuita Moabu. Alimuita Moabu, maana yake mtoto wake alimuita Moabu, ni taifa la Wamoabi. Leo hii ni taifa la Wamoabi. Haleluya. Kwa hiyo kunapatikana mtoto anaitwa Moabu, akataka kumuita mtoto Moabu. Haleluya. Nazungumzia huyu mmoja na ndiye nitakayezungumzia siku ya leo. Huyu Moabu alizaliwa na mtoto wa Luti binti yake wa kwanza, ambaye walifanya hila mbaya, dhambi ambayo ni mbovu kuliko kawaida. Wakamnywesha baba yao pombe kukosa fikra fulani, wakazaa naye baba yao mtoto. Baada ya kuzaa mtoto alikuwa mwanamume, wakamuita Moabu. Moabu ndio alizaa makabila na mataifa na watu wengi wakawanda, wanaitwa Wamoabi. Hao Wamoabi ni watu ambao wanaitwa Wamoabu. Moabu ni mtu aliyekuwa anakaa kule Israeli mashariki mwa bahari ya chumvi, kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda kufuga wanyama, anapenda kufuga mbuzi na kondoo na ng'ombe iwezekana. Kwa hiyo alienda kujichagulia sehemu mashariki mwa Israeli kule bahari ya chumvi, akaanza kufanya kule mawekezo yake. Moabu alistawi sana. Biblia inasema Moabu alistawi mno, kiburi chake kikaongezeka kwa sababu alistawi. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, alikuwa na mali mengi na alikuwa na jeuri ya kivita. Alishawahi kupigana vita na akapigana sana na Israeli akishindana. Lakini Biblia inasema upo wakati ulifika kibibilia, ndio mstari wa 11 nitakaosoma hapa. Mstari wa 11 nitakaosoma utaeleza zaidi. Biblia inasema Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Maana yake hakwenda kufungwa gerezani. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo na harufu yake haikubadilika. Basi tazama siku zinakuja, asema Bwana. Tazama siku zinakuja, asema Bwana. Mstari wa 12. Biblia inasema basi tazama siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake, na kuzivunja vunja chupa zake na kuviponda na nitakuwa vipande vipande. Haleluya. Sikiliza kwa makini neno hili. Moabu baada ya kuwa amestarehe alitangaza vita sana na taifa la Israeli. Alileta mabishano na magombano. Alikwenda akitoa sadaka za watoto kwa sababu alikuwa ni kiburi kikubwa. Akaanza kutoa sadaka za vijana watoto waliozaliwa kwenye miji yao wa kibinadamu, sio wanyama. Akaanza kutoa sadaka kwenye Mungu. Abudu huyu Mungu, Mungu Moleki. Mungu Moleki aliabudiwa na hawa jamaa. Na hawa jamaa sadaka walizokuwa wanazitoa ni sadaka za binti zao na vijana wao. Wakati wamewazaa walianza kutoa kwenye hiyo miungu yao hizo sadaka. Mungu akachukizwa na haya mambo baada ya kuona kiburi cha Moabu kwamba kimepanda juu, kwamba kimeongezeka, kwamba kimezidi. Na pamoja na nabii Yeremia anatangaza habari za kugeuka kwao, lakini hawajataka kugeuka ili kuyafuata mapenzi ya Mungu. Wameendelea kuishi vile vile. Nini Biblia inataka kuniambia? Nini Mungu anataka kusema na maisha yako? Biblia inasema Moabu amestarehe tangu ujana wake. Maana Moabu kwanza, jambo la kwanza ukisoma kuna mambo matano nimeorodhesha. Jambo la kwanza, alikuwa amestarehe tangu ujana wake, amestarehe, hajawahi kukutana na vita, hajawahi kukutana na mambo mabaya. Wakati wote alikuwa ni yeye mshindani, ni anashinda kwa sababu ya mali nyingi, kwa sababu ana vyakula, ana nyama, ana vitu vizuri anakula. Kwa hiyo muda wote alikuwa amestarehe. Jambo la kustarehe maana yake ni kukaa pasipokuwa na shida, pasipokuwa na tabu. Kwa hiyo jambo la kuwa amestarehe, Moabu alianza kujisahau kwa sababu hajawahi kupitia kitu chochote kigumu, amejisahau, ametulia tu. Ndipo kuna jambo ambalo ni la pili, anasema ametulia juu ya hasira zake. Ametulia juu ya hasira zake. Unajua wapishi wa mnachemsha maziwa ama ukipika nyama, unapopika nyama unaona kule juu inakuja inatulia, kitu kinaitwa kimetulia pale juu, mafuta yametulia. Ama umechemsha maziwa, kuna kitu kinatulia pale juu kinaitwa sira, yani zile sira ile rojo rojo imetulia pale juu. Maana yake Moabu ametulia juu ya hasira zake, ametulia juu ya hali zake, bado hajabadilika mahali popote. Ladha yake, Biblia inasema sira, amekaa juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, wala hakufungwa gerezani. Kwa hiyo Hajawahi kupelekwa, hajawahi kufungwa mahali popote gerezani, hajawahi kupelekwa kwenye gereza lolote, kwenye marudi yoyote, hajawahi kupelekwa kiwango chochote kwenye baraza lolote, kwenye maonyo. Moabu alikuwa amestarehe tangu ujana wake na ametulia juu ya hasira zake. Nini maana yake? Ametulia juu ya hasira zake, amestarehe juu ya maisha yake na ametulia juu ya tabia zake. Hakutaka kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, maana hakupelekwa gerezani, hakupelekwa pia gerezani. Maana yake gerezani amekubali kukaa na hali zake vile vile, maana hajawahi kupigwa chochote, hajawahi kufungwa popote, hajawahi kushtakiwa popote. Biblia inaniambia wazi, hajamiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, wala hajawahi kufungwa gerezani. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, ladha yake anakaa nayo. Kama ni maziwa ya Masai ametoka nayo kule Kimambira Vyanzi, maziwa yanakuja, hajapita, hajakachakachua, hajaweka maji, maziwa ya ng'ombe fresh bila kutia sukari huwa yana ladha kwa wanywaji wa maziwa, yana ladha kabla ya kuweka sukari. Kwa hiyo anasema ladha yake anakaa nayo, tabia zake anakaa nazo, maana amekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa hiyo Biblia yangu inaniambia alipokataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine, kwa hiyo anakaa na ladha yake, ladha yake haijabadilika, bado anakaa na ladha yake ya ujana wake mpaka sasa anakaa na ladha yake. Biblia inaniambia hivi, kwa aina hii Moabu alikuwa amestarehe, lakini amekaa juu ya hasira zake, lakini hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, alikuwa bado na alikuwa ametulia, wala kwenda gerezani hajaenda, wala kwenda kwenye habari ya kuondoka kwenye ladha, alikuwa hajachakachuliwa, alikuwa amekaa vizuri na ladha yake ipo. Maziwa ukiatia maji ladha inaharibika, yanapoteza ladha. Sikiliza vizuri, anasema naye amekaa ametulia na ladha yake inakaa, ladha inakaa, huwa ladha inakaa, tabia zinakaa, mienendo inakaa, vitu vinakaa. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Moabu alikuwa amestarehe tangu jana, hajawahi kwenda gerezani, alikuwa ametulia juu ya tabia zake na asili yake tu. Haleluya. Asi. Biblia inasema ladha yake inakaa, anakaa nayo, haijaondoka, anakaa nayo ile ladha yake. Lakini kipengele cha tatu au cha tano cha mwisho katika ile eneo inasema hivi, inasema kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika, harufu yake haikubadilika mahali popote, haikubadilika. Unawezekana mtu akapaka perfume kwenye nguo zake, lakini baada ya kutembea muda mrefu ama kuzifua zile nguo, perfume ikaendelea inatoka kwenye zile nguo. Ndio ama si ndio? Tuitikie kwa pamoja kama tuna sauti. Unapopaka perfume lazima mabadiliko yatokee baada ya zile nguo umepiga perfume leo. Ile harufu ya perfume baada ya kuendelea kuifua ile nguo, perfume itaendelea inabadilika, si ndio? Biblia inaniambia wazi. Basi mstari wa 12, basi tazama siku zinafanyaje? Zinakuja ambazo Bwana atampelekea wamiminao, nao watamimina kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kwa sababu ametaka amiminwe, hajataka kujimimina mwenyewe. Anasema nitampelekea wamiminao, watamimina kutoka chombo kimoja, nao watazivunja vunja chupa zake ziwe vipande vipande viwili. Sikiliza mchana wa leo, nataka nizungumze na wewe. Roho Bwana anasema na wewe, maana amenipaka mafuta watangazia habari njema waliosetwa na adui, watangazia habari njema walioonelewa na makandamizo. Biblia inasema Moabu tangu ujana wake alikuwa amestarehe muda mrefu, amekaa ametulia, lakini anasema ipo siku inakuja, maana ametulia na ladha yake, hajawahi kwenda gerezani, amekaa juu ya ladha yake, hajawahi kubadilika, harufu yake inakaa naye, haijawahi kubadilika, ameendelea kukaa na kukaa, ameendelea kutembea na kutembea, anaambiwa haambiliki, anashauriwa hashauriki, anafundishwa hafundishiki. Sikiliza nikwambie, siku zinakuja, sema Bwana. Bwana anasema siku zinakuja za kumpelekea Moabu wamiminao, na watamimina, watavunja chombo chake. Sikiliza asubuhi ya leo, mchana wa leo, Bwana anataka kukuonyesha ya kwamba atapeleka wamiminao kwa wale watu waliokataa kugeuka. Sikiliza, yupo Moabu hapa, Moabu yuko hapa, ametulia ndani ya hasira zake, ametulia, amestarehe tangu ujana Moabu. Yeye Moabu amestarehe, naye Moabu ametulia juu ya hasira zake, naye Moabu hajawahi kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Bwana anasema hajawahi kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa hiyo Bwana anasema amekaa na ladha yake, wala ladha yake haijawahi kubadilika.
Amekaa na harufu yake, harufu yake haijawahi kubadilika, kwa sababu hajawahi kufungwa, hajawahi kusikia maonyo, hajawahi kusikia mashauri, hajawahi kusikia chochote alichoambiwa na manabii. Inawezekana umehubiriwa sana, inawezekana umetangaziwa sana, inawezekana umeshauriwa sana, inawezekana umebembelezwa sana. Bwana anasema iko siku inakuja ambayo atatuma wamiminao, watamimina kutoka vyomboni mwake, watamimina kutoka vyomboni mwake, naye wataivunja chupa yake, watamimina kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kwa sababu wamemimina. Bwana ametuma wamiminao, yeye anasema chupa yake atavunja, atavunja vunja vipande vipande, atavunja vunja vipande vipande. Ila nikwambie mchana wa leo, kubali Bwana kumimine, mimimine kabla Bwana hajakumimina. Mimina uzinzi wako, mimina mawazo yako mabaya, mimina tabia zako, mimina sheria zako, mimina akili zako zimwendee Bwana, mimina kila kitu, mimina magonjwa yako, kwa sababu ya kukataa kumiminwa kutoka kwenye mambo ya uzinzi na mambo ya ulevi. Bwana ataenda kumimina, atakumimina kwenye magonjwa, atakumimina kwenye mauti. Ila nikwambie mchana wa leo, Bwana anasema na roho moja, Bwana anasema na wewe leo, anazungumza na kanisa leo. Moabu amestarehe, amestarehe tangu ujana, naye ametulia juu ya hasira zake, hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Biblia yangu inaniambia hata gerezani hajawahi kwenda. Amekaa na ladha yake inakaa, amekaa na ladha yake inakaa, harufu yake haijabadilika. Ila nikwambie mchana wa leo, ukikataa kusikia maneno ya Bwana, ukikataa kuambilika maneno ya Bwana, unaambiwa leo fanya vile ufanye, unaambiwa mwishie Mungu mwishi. Bwana anasema atatuma wamiminao, wakikumimina kutoka kwenye vyumba hivyo, wamiminao watavunja vunja hizo chupa, watakuvunja vunja. Wakati umeambiwa mwabudu Mungu, mwishie Mungu, mtafute, wewe umefanya mambo yako. Wakati unaambiwa mwite Mungu, wewe una mambo yako, wewe unaenda kwenye mipango yako, Mungu umemweka nyuma, mambo yako mbele. Bwana atatuma wamiminao, watamimina kwenye maisha yako, watamimina kwenye uzao wako, watamimina kwenye kazi yako. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Bwana asema na roho moja sasa ndio. Bwana asema na maisha yako sasa. Bwana asema na kinywa chako. Moabu alikuwa amestarehe kama ulivyostarehe. Moabu alikuwa amekaa na ladha yake kama ulivyokaa. Yawezekana unakaa na ladha yako, harufu yako haijawahi kubadilika. Bwana anasema atatuma miminaji. Usiposikia leo, wacha watakuja kwako, atatuma magonjwa, atatuma vita, atatuma sarakasi, zitakuja kukumimina mimina ili uweze kumtii Bwana. Anaposema muabudu na kumuishia, wewe umefanya mambo yako. Ila mchana wa leo nikwambie, geuka katika njia zako, mwangalie Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Kabla hajatuma wamiminao, ni heri ukajimimina mbele za Bwana kutoka chombo kimoja, tabia moja, tabia ya uvivu, tabia ya umbea, tabia ya utapeli, tabia ya uongo, ukajimimina kutoka tabia ya ulevi, tabia ya uzinzi, kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine, ukajimimina mwenyewe kabla Bwana hajatuma wamiminao, watakumimina na atavunja vunja maisha yako.
Amen.
Bwana anataka mtu mmoja mchana wa leo. Anataka mtu wa namna hii. Anataka sadaka ya moyo wako, roho yako, moyo wako. Anataka moyo uliovunjika. Anataka roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Huo moyo Mungu ataufurahia. Geuka, Mungu anapenda moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea, moyo uliotubu, moyo ulioachana na mambo ya dunia hii na kumwishia Mungu peke yake na kufuata vipindi na ibada. Geuka. Moabu alikuwa amestarehe. Yawezekana umestarehe muda mrefu. Unaambiwa leo ni Jumatano, kuna kipindi umestarehe. Unaambiwa leo ni Ijumaa ya maombi, umestarehe. Leo ni ibada, umestarehe. Sikiliza nikwambie, siku zinakuja, sema Bwana atakazotuma wamiminao, watakumimina kutoka kwenye chombo kimoja, watamimina kwenda chombo kingine. Zaidi mbaya zaidi ni kwamba wakimaliza kumimina, amimini kwa kawaida, anavunja vunja zile chupa vipande vipande, atavunja vunja vipande. Piga mahesabu na ukokotoe. Hivyo kuvunja maana yake nini? Kuvunja maana yake ni kuharibu bila utaratibu. Lakini ukiamua, ukikubali kumiminwa mbele za Bwana, ukamiminwa kwa mafundisho, ukamiminwa kwa maombi, ukajimimina kwa kuomba, ukajimimina kwenye ibada, ukajimimina kwa kujitoa kwa upendo mbele za Mungu, Bwana anakusafisha na kukupeleka viwango vingine. Simama juu kwa miguu yako miwili. Hilo ndio neno la Bwana alinituma nikwambie. Huo ndio ujumbe Bwana alinituma nikwambie. Geuka katika mawazo yako. Mtu mbaya na iache njia yake mbaya na mawazo yake mabaya ya kutafakari, umbea na uchawi na usuda, mambo ya masingizio na maonezi. Roho Bwana anasema na mtu mmoja, anasema na Risasi, huko ndio kumiminwa. Inawezekana unaambiwa sana, bado hujaelewa. Bwana atakumimina ukicheza, atakumimina kwa sababu umeshindwa kugeuka. Bwana anaufikiri moyo mmoja, roho iliyopondeka, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na roho iliyopondeka. Mungu ataulizia moyo huo. Anasema Paulo, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, maana hiyo ndiyo dhabihu, ndio ibada yenye maana mbele za Mungu, ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Ibada zako unazifanya na nani? Ibada zako unafanya na nani? Mara ngapi umeshauriwa? Mara ngapi umehubiriwa? Mara ngapi umeambiwa? Mara ngapi tumekaa chini umeelezwa? Mara ngapi maonyo yamekuja juu yako, lakini bado umechagua njia zako, umeendelea kukaa juu ya hasira zako, umeendelea kukaa juu ya maza yako, umekaa bila kubadilika. Kubali harufu ikutoke, harufu ya maneno mabaya, harufu ya tamaa mbaya, harufu ya masingizio, harufu ya kusema uongo, harufu ya kushindwa kufanya kazi ya Mungu. Geuka, geuka, mwangalie Mungu mtakatifu. Inua mikono yako juu, ukiwa umenisikia, ukiwa umeelewa, Roho wa Mungu asema na wewe, sogea hapa mbele. Ukiwa unasikia na unaelewa Roho wa Mungu amesema na kanisa, sogea pale mbele. Mtu mmoja unasema nimesikia, nahitaji kumiminwa mbele za Mungu, nijimimina, namhitaji Mungu peke yangu siwezi. Sogea hapa mbele. Rima shanda ribasaika yanta ribasaka. Mara ngapi uliambiwa kwa habari ya kutoa kwako? Hata kutoa utoe, sadaka utoe, fungu la kumi utoe, umeacha, umekaa kimya mbele za Bwana. Bwana atakumimina, Bwana atamimina, Bwana atamimina, maana ni Mungu mwenye wivu. Akai na vinyonge, vinyonge havitaingia katika hizo mbingu. Akai na wasioelewa, yeye ni Mungu. Rika osaka yanta ribasiki yanta rimasai rima shandarabasuka. Nataka umwabudu Mungu na wimbo mdogo tu, niende niombe na wewe. Nahitaji tu mwambie Mungu, roho yako ni ya Mungu, moyo wako ni wa Mungu, maisha yako ni ya Mungu.